Hali ya mkoa wetu ni mbaya. Hali ya mkoa wetu ni mbaya. Matukio ya ukatili wa kijinsia ni makubwa kuliko mkoa wowote kwenye nchi hii. Na nilitaka nipate hii combination ya viongozi hii kama ambavyo alikuwa anaongea Rasi. Tumebarikiwa. Mikoa mingine kuna makundi machache, maana mimi huu ni mkoa wangu wa tatu kuhudumia kwenye nchi. Kuna makundi machache, unakuta kuna wazee wa kidini, kamati ya amani, wazee wa kimila. Lakini hapa tuna mchanganyiko mkubwa. Sasa sijui mtanisaidia nyinyi wapi tuanzie, kwa kadri hekima ya Mungu itakavyotuongoza, wapi tuanzie. Na makaratasi yangu hapa, bosi wangu alijaribu kunitengenezea hotuba, naiangalia, lakini nikiangalia hotuba hata nikiisoma ni kama haitogusa ambacho natamani leo tukizungumza. Lakini kwenye hotuba hii amenisaidia pia kuniletea data za masuala ya ukatili wa kijinsia katika mkoa wetu. Mwaka jana 2022 mpaka kufikia mwezi wa Disemba, jumla tulikuwa tuna matukio 5912 mwaka jana. Na katika karatasi hii maeneo ambayo yalizidi kwa shughuli hizi ni wilaya Hanang'. Hanang' walikuwa na matukio 2048. Waliofuatia walikuwa ni Kiteto 1615. Mbulu mji na Babati wilaya kidogo palikuwa pana kaunafuu, lakini Simanjiro nako ni wakali wa kazi hizi. Hii ni mwaka jana Januari mpaka Disemba. Lakini mmesikia hapa wakati tunatambulishana kuna NGO humo. Nimetaka NGO nao pia waje humo tuzungumze nao pia wenzetu, kwa sababu mimi najua NGOs kazi zao pia ni kusaidia kusukuma ajenda za serikali, kusukuma mipango ya serikali ili iweze kutimia. Ndio maana tunawaita wadau wetu kwenye sekta mbalimbali za maendeleo. Tunataka tupate maendeleo kwenye eneo hili. Kwa hiyo NGO zipo, watu waambie na wenyewe nao wamefanya nini mwaka jana. Sababu kama zipo na zinafanya kazi kama sisi ambavyo tunataka tukimbizane nayo kutoka mwaka jana mpaka mwaka huu, mwaka 23 huu, kuanzia mwezi mwaka jana mwaka 23 kuanzia Januari mpaka Disemba tuliongeza matukio 3000 yaliongezeka. Na NGO zipo na sisi tupo kama serikali na watendaji pia tupo. Matukio ya mwaka jana 8360. Hanang' kama kawaida wametoka kwenye 2000 wamekwenda kwenye 2800, wameongeza matukio 800. Simanjiro wamepunguza kidogo, 22 walikuwa na matukio 631, 23 walikuwa na matukio 419. Inawezekana kuna kazi kubwa inafanyika. Halikadhalika Babati walikuwa na matukio 330, wameshuka matukio 278, lakini Babati mji wameendelea kushikilia taji. Hanang' ndio wanaoongoza bendera ya jambo hili, na Kiteto wanakimbia kimbia pale chini, na hao wengine wanaofuata hapo ni Mbulu mji, huko walikuwa na matukio 278, mwaka jana walikuwa na matukio 1017. Haya ninayoyasoma ni yale yaliyoripotiwa aidha kwenye madawati yetu pamoja na vituo vya polisi na kwenye mamlaka zinginezo. Kwa hiyo tuna data, lakini kuna matukio ambayo hayajaripotiwa kabisa yanatokea huku. Mimi nikifika hapa mwaka jana nimekutana na tukio la kutisha la baba aliyechinja mkewe akaacha mtoto ananyonya.
Kwa hiyo polisi wakienda kuchukua mwili na watu wamekuta mtoto anafanya nini? Na yule mama ameshakufa. Na kuonyesha kwamba yule hakuwa chizi, sababu alikimbia akaenda akajificha. Tumemtafuta, tumemleta, sasa hizi yuko magereza. Tulimkamatia wapi vile yule? Tabora. Tukamleta mzima, wala sio chizi. Anashughulika na habari zake. Kuna matukio ya kutisha mpaka mimi nilikwenda kwenye hiyo kata, na nilipofika kwenye ile kata, mnajua sijui, lakini nimwambia mwanzoni, sisi wote humu ndani ni wazazi. Mimi ni mama na watoto watatu, wa kiume wawili na wa kike mmoja. Kwa nikiwa naongea pia nakuwa nawaza namna ambavyo mama anavyokuwa anajisikia. Nimekwenda kwenye kata moja inaitwa Secheda. Kuna mauaji na ubakaji na ulawiti ambao chini ya jua haujawahi kutokea. Nimekaa mkoa wa Iringa ambako palikuwa pana shida kubwa sana ya changamoto ya utapiamlo na ukatili wa kijinsia. Nikapelekwa Rukwa nako pia nikakuta kuna changamoto hiyo hiyo, nikafika napambana nayo. Na Mungu ni mwema, kwa utaratibu huu wa kushirikiana Iringa tulianza kuijenga na Rukwa pia tulitengeneza. Imani yangu kubwa ni kwamba hapa pia tutajenga kwa neema hiyo. Lakini nilichokikuta Secheda, mimi nilikaa chini nikasema siwezi kukaa kwenye kiti, sina raha hiyo kama mzazi. Watoto wanalawitiwa. Imagine mtoto wa miezi 6 7 unambakaje? Katoto ka darasa la kwanza kalibakwa, kakalawitiwa. Mimi nilishindwa kwenda kuangalia. Areso nakumbuka tulikuwa pamoja, Areso akaniambia, nikamwambia siwezi. Siwezi kabisa. Yaani sitoweza. Namna ambavyo yule mtoto alivyofanywa. Mtoto wa darasa la 4 huko Secheda amebakwa, amelawitiwa, na hawa kisha wabaka wakiwalawiti wanawaua. Kwa kale kadogo kalinyongwa, kakakutwa kamenyongwa, na kaka kingine pia kalinyongwa pia. Lakini hapa Kirwe ni Kiru dada, Kiru 6, sijui Kiru 6 kitu kama hicho. Kale katoto ka miezi 6 kalikolawitiwa ni hapa Kiru 6. Hapa Kiru 6. Dareda kuna mtoto aliibiwa wa miezi 3. Kitu kama hicho. Alipotafutwa akakutwa wamemkatakata sehemu za siri, sio wamemfanya fanya fanya nini, sio yani mambo fulani hivi ambayo ukisimuliwa chini ya jua unasema hivi vitu vinatendekaje na wanaofanya ni wakina nani. Tulikuja tukamkamata huyu kijana wa Secheda aliyebaka mtoto ule mdogo na kumnyonga darasa la kwanza. Ni mzima tu. Yaani sio chizi. Ana akili zake timamu. Na ana uwezo wa kuelezea tukio, alafu akimaliza mwisho nasikia anasema ni shetani tu, mimi naomba kusamehewa. Haya. Juzi tulikuwa pamoja hapa tukisikia habari ya mwenyekiti yule wa kitongoji aliyeuawa kikatili. Tulikuwa wote tuliona kwenye vyombo vya habari. Jamani, tuliona huko kata ya Kiru. Na tukio lingine tena nililiona kule Hanang. Mama aliuliwa akakatwa katwa. Katwa katwa. Binadamu gani ambaye hawezi kuogopa damu ya binadamu mwenzie? Iwe mgumu wa kumpiga mwenzio mapanga 10 15 kwenye mwili. Hapa pamekatika panavuja, unamuongezea hapa, unakata hapa, unakata hapa. Ni nini? Sasa haya mambo ni magumu sana. Mimi ananitisha kidogo. Nimeona tena kwenye vyombo vya habari, lakini nikapewa uhakika na wenzetu wa jeshi la polisi Mpaka watoto wadogo sasa wanajua kujinyonga. Wamejinyonga hapa watoto wawili. Tuna kesi mbili za watoto wadogo waliojinyonga. Mtoto wa miaka 8 anachukuaje mtandio aingie chumbani aende kujinyonga? Ndugu zangu, katika kawaida huwezi kuelewa kwamba inakuwaje. Nikaonelea tuitane hapa. Najua penye wengi hapakosi jambo. Na kwenye kikao hiki natamani sana mimi nisiwe msemaji. Natamani niwasikie. Ndugu zangu, sisi ndio wenye watoto hawa. Sisi ndio wenye vijana hawa. Na wanaume ambao tuko humo ndani, sisi ndio wabakaji. Wanaume ndio walawiti. Si ndivyo jamani? Lakini nyinyi pia ndio wababa mliozaa hao vijana. Ndio wababa tuliolea hao vijana. Na wakina mama ambao tuko humu, sisi ndio tumewazaa hawa wanaume. Sisi ndio tumewafundisha hawa wanaume hata namna ya kuvaa nguo zao. Kuna mchungaji mmoja anaitwa Hananja, nafikiri mnamjua. Hananja ananiambia, "Mheshimiwa, wewe ukikutana na mwanamume wote mwambie una akili za kimama wewe. Akitaka kupeleka polisi ndio kwangu." Kaambia watanipiga. Akasema hawezi kupiga. Wote sisi wanaume tuna akili za kimama. Hakuna aliyewahi kujua kufunga shati lake, kafundishwa na mama yake. Suruali tulikuwa tunavaa kaptula, unaingiza miguu miwili kwenye kitobo kimoja, mpaka kutembea uwezi. Mama anakuambia we toa, weka mguu mmoja huku, mguu mmoja huku. Sasa akili hizo za nani? Sio za mama hizo. Kwa hiyo sisi ndio tumewafundisha kuvaa, kufunga mkanda, kufunga vifungo, kwamba hii suruali kwenye zipu kuna kaa mbele, huku kwingine ndio kuna kaa nyuma. Si mama ndio amekufundisha. Tungewafundisha kwamba huku ndio mbele, huku nyuma pia mngevaa hivyo hivyo. Kwa maana nyingine, nimetaka tu mjue kwamba wakina mama nguvu tulionayo katika kufundisha jamii ni kubwa sana kuliko nguvu walionayo wakina baba. Wakina baba wao watakaa nyuma kwa ajili ya kutusaidia kusupport ile nguvu na spidi ambayo sisi tuko nayo, kuhakikisha kwamba tuko salama katika kutekeleza kile ambacho tunakitaka. Lakini je, tunaitumia nguvu hiyo tulionayo?